E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Leo kuna bonge la story kuhusu mshambuliaji wa Pyramids ya Misri na timu ya taifa DRC Congo Fiston Mayele, ambaye kabla ya kwenda Pyramids Mayele alikuwa mchezaji wa Yanga. Ameweka ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha kuumizwa na kitu na kutaja mashabiki wa Yanga alipojibu moja ya comment ya shabiki wake. Ujumbe wa Mayele unasomeka hivi: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, nilikosea kucheza timu ya Tanzania. Basi maneno hayo bwana yameleta gumzo sana huko mtandaoni na kukawa na komenti nyingi sana na baadhi ya comment Mayele alikuwa akijibu, na moja ya comment ambayo alikuwa akijibu ni comment ya shabiki ambaye alisema kwamba wanaokusema vibaya ni mashabiki wa Simba Makolo, lakini Mayele alijibu hapana, ni mashabiki wa Yanga na wanafahamu. Akasema kuwa wanamtumia message za matusi pamoja na viongozi akiwa huko. Mbaya zaidi anasema kwamba amechoka na majini. Sasa haifahamiki kuwa hao mashabiki wa Yanga wanamtumia majini au vipi. Lakini Mayele pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram leo hii, katika Insta story yake amesema kwamba jioni atakuwa live na ataongea kila kitu kinachoendelea na chanzo ya hayo yote, na akaandika hivi: jioni nitakuwa live, nitaongea kila kitu, simuogopi mtu, namuogopa Mungu walahi. Lakini pia Haji Manara akapost katika ukurasa wake wa Instagram picha akiwa yeye pamoja na Fiston Mayele na kuandika ujumbe mrefu sana. Na ikumbuke kwamba Manara alikuwa anamkubali sana Fiston Mayele na inawezekana hadi leo bado anamkubali. Basi akaandika ujumbe mrefu sana na ujumbe huu ulikuwa unasomeka hivi: My friend Fiston, kila jina zuri wanayanga tumekupa, kila heshima uliostahili kwa kile ulichokifanya kwetu tumekuonyesha. Tulikuita mfalme na mimi nikawa natanguliza jina la King Pele kabla ya utaji wako. Tulikuimba kwa kila nyimbo yenye hadhi, ukawa ukienda hata kanisani Jumapili unakaa viti vya mbele. Hata kwenye profile yako ya Instagram umeandika top scorers wa SS Cup 2023 ni connection direct na Yanga Sports Club hiyo. Ulipodhihakiwa na wapinzani wetu, wanayanga ndio waliosimama na wewe. Unakumbuka ile vita ya top scorers na George Mpole? Kuna kumbukumbu nzuri na wananchi hata katika hili. Ulichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe. Ulipokuwa ufungi ulinangwa mno, lakini wanayanga waliendelea kukutia nguvu na kukupa ujasiri. Uliandikiwa makala nyingi, baadhi ya wachambuzi wanaokuchuuza leo tukatoka hadharani na kukutetea bila haya. Mimi binafsi ndiyo binadamu niliyekuposti mara nyingi zaidi katika miaka hiyo kuliko yoyote yule. Mshindani wako maybe ni Zailisa. Inawezekana wachache miongoni mwetu wanakosea, lakini kuitaja Yanga Sports Club na Tanzania yetu katika andiko lako si sawa. Ni wananchi waliokuwa wakibezwa zaidi kwa wewe kutopata muda mwingi wa kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya wako. Mimi nakupenda na wewe na nchi hii inajua, lakini acha nitumie platform ile ile uliotumia wewe kuasa kitu. Huku mitandaoni huwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe Messi au Ronaldo. Hii ni dunia nyingine kabisa na inajitegemea. Kama unaendelea kutumia social media, tambua hilo na huna budi kukubali. Ikiwa rais wa nchi anabezwa mitandaoni, itakuwa wewe mwenzio na posti hadi Ijumaa Karimu anatokea mtu anakutukana bila sababu. By the way, hata wewe ulitucharura baadhi ya mechi yenu na Morocco, iweje ukasirike kuguswa kidogo? Vumilia, na hizo ndio raha na karaha za Instagram. Usiingizwe mkenge na watu ambao wanaitwa mashabiki wetu wa shamba, ilhali wao kutwa beza wachezaji wao hadharani. Alafu usichokijua, bora ushamba kuliko undigili. Nimalizie kwa kukwambia Yanga Sports Club hatuna kinyongo na wewe na tunathamini sana mchango wako kwetu na still tunakuombea heri nyingi huko ulipo. Kifupi, wewe bado ni shujaa kwetu na alama yako haitofutika pale Jangwani. Mambo ndo hayo yanayoendelea huko. Basi mtazamaji wangu wa Ajira Zetu TV, usiache kutufuatilia na pia usiache kuweka komenti yako hapo chini. Je, unahisi Fiston Mayele yupo sahihi kujibizana na mashabiki huko mitandaoni kutokana na umaarufu na career yake ya uchezaji? Okay, basi usiache kusubscribe channel yetu kwa habari na matukio ya kila siku.